Goli la pili la watoto wa Mode. Unaona ile faulo ya mchongo kabisa. Yaani mimi ningekuwa referee nisingeruhusu goli kaka. Kwa hiyo wale watoto wa Mudi msimu huu wanaotaka ubingwa kinguvu, na sisi tunawaambia kama anautaka ubingwa kinguvu, tunawaambia kila mmoja ashinde mechi zake. Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi mchezo ngapi? Wa 13. Bado na michezo yangu miwili, mtoto ana michezo wake mmoja. Mimi kwanza nina kipolo juu yake, nina Fountain Gate kipolo changu kile. Kwa hiyo nikishinda michezo yangu yote miwili, baba mimi nakwenda kusimama kwenye renji za juu kabisa pale. Kama unavyoona sasa hivi niko nafasi ya pili. Naanza kumbutua mmoja baada ya mwingine. Azam FC mfunga madishi nishamshusha. Sasa hivi namsubiria mtoto wa Mudi kule juu. Naye mwenyewe naenda kumtungua muda si mrefu. Mwambieni mtoto wa Mudi, mimi sishindani naye. Mimi yule anapira papatu papatu. Mimi ninagusa tuondoke tukachukua ubingwa. Gusa ondoka tu tukamning'inize nani mnamuita? Baridi kali. Tena waambieni kwenye hizi karibuni karibuni hapa. Waambie wapige selfie za mwisho mwisho. Maana kidume mimi nikienda kule juu wanazijua show zangu. Yaani mimi nakamata msimamo wa ligi, mwisho wa siku naenda kuchukua ubingwa kabisa.
Sio za kibabe.
Sio mtu anakwenda kukaa kwenye siti ya dereva kuendesha gari hajui. Yaani natakiwa uwe unakaa kwenye siti ya dereva. Alafu uwe unajua na kuendesha. Labda kwenye siti ya dereva, labda nikutolee mfano wake ndugu wangu mwandishi wa habari. Unajua mimi huwa nakwenda na mifano kabisa. Mtoto wa Mudi sana anapiga kelele anasema yupo kwenye msimamo wa ligi. Nimtolee mfano wa mama mmoja alikuwa anakaa Mbagala miaka 6 hajawahi kupata siti. Siku kang'ang'ana na dela lake kaingilia dirishani anakuja. Akaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu alipokaa kwenye siti anakuambia asante Mungu leo nimepata siti kuja kutamaki siti ya dereva. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kakaa kwenye siti ya dereva. Kwanza mnavyosema mtoto wa Mudi anasema yeye ana timu bora. Tumemwona mpaka waandishi wa habari msipokuona haya eti jana mnamsifia Mpanzu mnasema bonge la mchezaji. Sasa tunaangalia kacheza na nani? Anakwenda kucheza na marehemu aliojifia wale Kagera Sukari. Ukienda kuangalia kwenye msimamo wa ligi wako nafasi ya pili. Yaani kutoka chini. Yaani kawekewa mpaka zile indicator nyekundu kwamba huyu muda wote marehemu huyo. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Mudi kupiga kwake kelele, hiyo ndo naichukulia wale wahenga alishasema ukimwona kiumbe yoyote anapiga sana kelele na dalili zote za kufa. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mwambieni hizo kelele zake zitakwenda kukufa muda si mrefu. Mwambieni kidume sisi kwamba mechi inayofuata tunaenda kula mazabibu Dodoma huko. Alafu tukirudi unacheza kipolo chetu dhidi ya Fountain Gate. Baada hapo nakamata msimamo wa ligi. Tena kawaka mpaka kalipuka kaka moto kaka.
Moto bila moshi.
Yani Azam FC wale watoto wale wabaya sana washirikina watoto wale. Wale Azam FC na shoga yake nani mtoto wa Mudi? Wale watu wa ukinyemba sana. Sasa tena unajua Dube alikuwa anaombea sema ubaya wake kwamba tunamwombea leo siku ya pili unaenda kucheza hapo hapo Azam. Hivi wewe mtu si rahisi kumloga hapo. Lakini tumewakimbia kule. Huku kila kitu pia vijini vyao vinapepesuka. Angalia uwanja. Ukiangalia huko kuna kanisa. Kule kuna kanisa baba, hapa kuna moto wa Mungu hapa. Hapa unaambia Azam mwenyewe anaungua kaka. Tumekuja kwenye uwanja wenye baraka zake kaka. Kwa hiyo kama walikuwa wanajua kabisa kuna kuloga, tunaambia hizo nguvu za giza haziwezi kufua dafu mbele ya Mwenyezi Mungu.
Na hapa atakimbia hapa.
Yaani huku Azam FC na hisi mzunguko wa pili hapa Azam FC mimi ndo mwenyeji, mwambie namleta hapa. Alafu mtoto wa Mudi naomba bodi ya nani wa TFF. Naambia kwenye mechi ambayo nitakuwa mimi mechi ndio mkanda tano sasa kwa mwenyeji. Mwambieni mechi nitakuwa mimi mwenyeji. Naomba TFF watubariki watulete hapa, tutaki Benjamin. Hapa kuna kanisa nakuja kumuunguza kama ubwabwa yule. Wewe kuona ubwabwa unavyoungua unaungua juu na chini kaka. Alafu na nyinyi waandishi wa habari unavyosema kwamba mtoto wa Mudi kashinda 5. Sasa hiyo 5 hujapata na kutoa. Yaani wewe umeweka kujumlisha tupu, toa na kutoa. Yaani sasa nakuuliza 5 toa 2 na baki ngapi?
5 toa 2. 5 toa 2 ngapi?
3. Sasa huku mimi naweka jumlisha tupu 4 jumlisha 4 na 4 tu. Hakuna kitu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mimi huku na kujumlisha tu. Ila kule kwa lazima uweke na kutoa. Sasa ukitoa unabaki ngapi? Unabaki na 3.
Mzee wa Utopolo.
Lakini uweka ukiweka ukijumlisha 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 unapata 4 tupu.
Mzee wa Utopolo.
Kwa hiyo waambieni hivi kwanza,
Wewe unasema mwenzako kapiga mochwari, sijui bomu mochwari. Wewe mwenyewe usi nafasi ya 14 sio 13, ndo wale wale bwana.
Ngoja, mbona swali lako jepesi? Sasa twende kwenye msimamo wa ligi. Twende tukaangalia alowekwa.
Kagera na Prison.
Ngoja ngoja, mbona swali lake jepesi? Twende tukaangalia kati ya Kagera Sukari na hao wafungwa nani kawekewa alama nyekundu? Ngoja, nani kawekewa alama nyekundu? Ina maana kama yani kama ligi ya sasa tuseme imeisha sasa. Yule Kagera anashuka moja kwa moja Tanzania Prisons anakwenda kwenda kucheza playoff, sijui unaelewana sijui. Kwa hiyo anaenda kushuka moja kwa moja kawekewa dangerous nyekundu.
Marehemu.
Lakini huyu hapa ana alama ya njano kwamba huyu hata ligi kama ikiisha ya kijani, kumbe wewe mwenyewe unalijua hilo. Huyu anaenda kucheza mnamuita mnaita nini playoffs. Kwa hiyo hapa kuna anashuka moja kwa moja na kuna mtu anakwenda kujinusuru mbele ya safari kaka.
Umeona kiwango cha Kibwana Shomari lakini na Farid Mussa.
Yaani kwanza mimi Nashukuru sana viongozi vile vilio vyetu. Kuna wachezaji ambao wameipambania nembo ya klabu kipindi cha nyuma kina Shomari Kibwana. Yaani mpaka sasa tulikuwa tunasema Shomari Kibwana mbona kila siku anasugua benchi? Why? What is the manani alikuwa Gamondi yule? Kwa nini umweke? Lakini si mnaona juzi kacheza kakichafua anaweka kwenye freezer na dive anatupia anaweka mtu anaenda kukandwa kule. Kama mnavyoona na leo tena kaanza uongo. Kuna kijana wangu yule ambaye unamwona kijana wangu yule Faridi Musa alikuwa akapotea. Kijana wangu makini sana. Lakini tunaona tangia juzi tunamuona yani ukoje huyu kocha huyu haki ya Mungu akifa haozi. Yani akifa haozi. Hana umbambamba.
Kocha ana hasira, anafanya tena mazoezi na wachezaji wake sasa hivi baada ya mpira kuisha.
Yani unajua ukishaweka urafiki na wachezaji tena hii kufanya mazoezi baada ya mpira kuisha, wewe unaiona leo hata juzi.
Ndio nimeona juzi na leo.
Tena hadi kocha anaingia na pasha pasha kabisa.
Anaweka rotation.
Yani anaweka wepesi kuelekea mechi husika.
Rotation, rotation, rotation.
Yani unajua ile pale, unajua ile ina maana gani pale? Yani anawaambia TFF kama ikiwezekana tuletee timu nyingine tucheze nao sasa hivi hapa. Yani anawaambia kabisa TFF ikiwezekana tuletee timu nyingine tucheze nao kabisa hapa. Yani wachezaji bado wako morale, wanataka waendelee kucheza, sema ndo sheria zo. Yani mimi ningewashauri TFF kama kuna timu ambayo tumeshaidunda labda 4 ama 5, kama ikiwezekana, yani kama wachezaji bado wanadai kama vile, leta timu nyingine tena, ikiwezekana leta hata ile toto la Mudi tulidunda sasa hivi hapa.
Kwa la moto vile.
Nani ya nani toto ya nani?
Toto la Mudi. Toto la Mudi.
Toto, hebu niambie kula naye wanasema baada wanasema mchezaji bora, wanasema wanamchukuliaje na mchezaji waga anamuita nani? Huyu ambaye utasikia ala perform vizuri.
Man of the match.
Sasa kule kwao kule kuna chezaji liko limoja tu muda wote. Hawa.
Lishazawa.
Linaitwa liwa liwa wa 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 wa. Kwa hiyo unaona muda wote lenyewe. Lakini huku mara kachukua kiungo, mara kachukua beki, mara kachukua kocha, mara kachukua sijui kule nani beki, mara kachukua kipa.
Kwanza nimekumbuka kitu. Ibrahim Bacca kama amezamilia hivi kwa top scorer msimu huu, goli la 4 sawa sawa na goli la Mukwala striker wa mzee Toto la Mudi.
Na nyinyi waandishi wa habari mnavyotulinganisha na mchezaji anaitwa Mukwala, hayo ni matumizi mabaya kwenye soka la Tanzania na unakuwa unauharibu mpira wa Tanzania. Yaani wewe mtu anaitwa Mukwala, alafu unakuja mwambiani watoto wa Mudi. Juzi kuna mtu kashinda goli 3 yeye peke yake. Na leo Baka leo katupia ngapi leo?
2.
Na ukijumlisha na ile moja ngapi? 3.
Ana magoli 3.
Safari hii kuna watu wanaogombea kiatu cha Golden Nifu. Kuna Baka, kuna Dube, wote wanakwenda kugombea kiatu. Kwani kuna striker na beki wote wanakwenda kunyang'anyia kiatu cha Golden Nifu. Kama uamini hapa, kila siku tupo wote hapa, utakuja kuna mtoto wa Mudi atambulia kelele, lakini kubeba kiatu cha Golden Nifu. Na nimewambia TFF kule, tunaomba kwenye waende kwenye sheria ya mwaka 1978 bala 38 kifungu nyui inasema magoli ya penalti maisha ni kombolela butwa kwa wenzio yashatolewa yatoke.
Unawaambia kina nani hao?
Nawaambia TFF, kwenye magoli ya maisha kombolela butwa kwa wenzio watoe. Hey.
Wewe mzee wa Utopolo unajiamini?
Hey. Kwa nini sijiamini? Najiamini kwa sababu mimi napiga pila winome, pila uyangasule, pila baba mkanye mwanae gusa tuondoke tukachukua ubingwa. Na mimi sibebwi, hamna magoli ya penalti.
We. Nani ambaye anabebwa?
Watoto la Mudi, mama.
Magoli ya penalti
Angalia ile mechi waliocheza juzi dhidi ya nani wale? Jana na Kagera Squad, angalia ile faulu goli la pili lile. Unaona kabisa.
Mimi nikushukuru sana mzee Utopolo, nikuachia hapa.
Unaona kabisa ni unasema umechoka.
Nikushukuru.
Waambie wananchi bado tunatesa tu.